Kwa moja tunaelekea katika eneo la Makueni ambako mwanahabari wetu Faiza Maganga ameraukia eneo hilo. Kisa na maana ni kongamano la kuhusu afya lililoanza leo ambalo linaendelea, na kama alivyonidokezea awali ni kwamba hapo kesho pengine Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuwa mgeni wa heshima na kulifungua rasmi. Kama nimekosea basi Faiza, naomba utueleze kufikia sasa ni wageni wapi ambao wamehudhuria kongamano hilo na pengine mada kuu ama kauli mbiu ya kongamano hilo la afya ni ipi kwa leo?
Na Mwanahamisi, ni kwamba hujakosea, ni kongamano la afya ambalo litafanyika kwa siku mbili kuanzia leo na kesho, ambapo kesho tunatarajia kuwa waziri wa afya na Rais Uhuru Kenyatta watakuja hapa hususan kufunga rasmi kongamano hili ambalo limeanza leo na ambalo limefunguliwa na wadau katika sekta ya afya, wakiwemo pia wale ambao wanahusika na ile ambayo tunaita ruwaza ya mwaka 2030, yani Vision 2030, ambapo ni mojawapo ya ruwaza ambazo zinashughulikia pia swala la afya kando na maswala yanayohusu maendeleo. Na yale ambayo yamejitokeza katika kongamano hili la leo, ambapo wadau wamezungumzia changamoto zilizopo, wakijaribu kutafuta zile ambazo tuwaita suluhu ili kuweza kuwafikia malengo yanayotizamiwa, ambayo ni mojawapo ya zile ambazo tuwaziita nguzo nne za Rais Uhuru Kenyatta za muhula wake wa pili, afya kwa kila mtu humu nchini ikilengwa kuwa ya bila malipo. Na hivyo basi baadhi ya masuala ambayo yamejitokeza katika kongamano la leo ikiwa ni changamoto zilizopo katika sekta ya afya, Makueni County hususan ikiwa mojawapo ya kaunti ambazo zimeweza kuwafikia lengo la kuwapa wenyeji wake huduma za matibabu bila malipo, na pengine sababu ya kongamano hilo kufanyika hapa. Na hivyo basi wale ambao walikuwa hapa wakisoma funzo kutokana na changamoto ambazo Makueni imeweza kupata na yale ambayo yameweza kufanyika katika sekta ya afya hapa Makueni, na masuala ambayo yamejitokeza hapa ni kuwa tuko mbali sana kama nchi kuweza kuwafikia malengo ya afya kwa wote bila malipo, tukilinganishwa na wale ambao wametuzingira ama mataifa ambayo tunaweza kusema tuko katika kiwango sawa cha kiuchumi. Kenya ikitajwa kama mojawapo ya mataifa ambayo hayafanyi vizuri sana katika sekta hiyo, na hivyo mengi yanahitaji kufanyika ili kuwawezesha wananchi kufaidi huduma za afya bila matibabu. Baadhi ya changamoto ambazo zimetolewa ikiwa ni pamoja na fedha ambazo zinawekezwa katika sekta ya afya ambazo haziwezi kugharamia matibabu, hususan kuwawezesha watu kuwa katika kuweza kuwafikia malengo hayo. Na changamoto nyingine ambayo inatajwa hapa ikisemekana hata fedha hizo zikiwekwa pale kuna ubadhirifu ama ufujaji mkubwa wa pesa hizo kiasi cha kwamba huduma ambazo pesa hizo zilikuwa zigharamie haziwezi kuwafikia wananchi kwa sababu ya ubadhirifu na tuseme ufisadi ambao uko katika sekta ya afya. Masuala muhimu ya uagizaji wa bidhaa haswa dawa na gharama ya dawa kwa wananchi ikitajwa kama mojawapo ambayo masuala ambayo hayaeleweki kwa nini Wakenya wanaweza kutumia gharama kubwa kununua dawa ilhali kuna kampuni nyingi za dawa humu nchini. Changamoto kama hizo zikitajwa kama zile ambazo zinalemaza huduma za afya humu nchini na kadhalika, jinsi wananchi wanavyopokea tu huduma za afya katika zahanati, katika hospitali wanazokwenda, ambapo ule utu pia unakosekana kuweza kumfanya mtu kutaka kurejea hospitalini kesho na kesho kutwa, hususan kuwekeza katika hazina ya NHIF ili kuwezesha hazina hiyo kuweza kuwalipia wale ambao hawawezi kugharamia matibabu. Swala ambalo linajitokeza katika hiyo NHIF ikisemekana kuwa serikali za kaunti kando na juhudi ambazo wanataka kuziweka zao wenyewe za kuwafikia huduma ya afya bila matibabu, wanaweza wakatenga kiwango kidogo cha fedha kama asilimia 10, 15 hivi, na hilo litawawezesha kuweza kugharamia huduma za NHIF, kuweza kupata pesa za hazina ya NHIF kwa asilimia 30 ya watu ambao wanaishi katika kaunti hizo, na hivyo pia wataweza kuwapunguzia mzigo wa gharama ya matibabu wananchi ambao wanaishi hapo. Changamoto zikitajwa hapa kuwa nyingi, kando na sifa kochokocho kuhusu Kenya, hatua ambazo Kenya imepiga haswa katika kuweza kukabiliana na maradhi ya malaria na kuratibishwa kama mataifa ambayo yanafanya vizuri sana ikilinganishwa na mataifa ambayo yako kwenye kiwango sawa, lakini ikitajwa kama ambayo imezembea kabisa ama imelala katika swala zima la HIV ama Tuseme ugonjwa wa ukimwi, na hivyo mikakati inastahili kuwekwa ili kuweza kuwafikia kusonga mbele katika masuala ambayo yanaweza kurejesha huduma za afya nyuma humu nchini. Na hivyo basi, Mwanahamisi, ni kwamba tumechukua tuseme muda mfupi tu kuweza kwenda kupata kinywaji kisha turejee katika masuala yale yale. Na ni kwamba tutaendelea na vikao hivi alasiri yote nzima na kesho, ambapo Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Afya wanatarajiwa kuja nao pia kusema, manake hii leo tumezamia sana masuala ambayo yanahusu counties ama tuseme counties zilizomo humu nchini na wanafanya nini ili kuweza kuafikia malengo hayo, na hivyo basi wale ambao ni viongozi wa kitaifa wataweza kuleta yao hapo kesho. Japo kuna katibu wa mipango ambaye alikuja akaelezea kuhusu ruwaza ya mwaka 2030. Na hivyo basi kadri mambo yatakavyozidi kufichuliwa, nasi tutazidi kuwajuza ni yapi yanaendelea katika kongamano hili la afya ambalo litafanyika kwa siku mbili katika kaunti ya Makueni.